Ni virusi vya corona ambavyo vilimpelekea msanii Justin Bieber kuicancel tour yake ya Changes World Tour ambayo alitakiwa kuifanya kwa nchini Marekani, Uingereza na sehemu mbalimbali hapa duniani. Na hii ni tour ambayo ilitakiwa kufanyika kwa mwaka 2020 na mwaka huu 2021 mara baada ya kuitoa albamu yake itwayo Changes. Sasa ukumbuke mwezi April mwaka huu 2021 msanii huyu alikuja na albamu yake nyingine inaitwa Justice Album. Na sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram dakika kadhaa ametangaza ujio wa tour yake itwayo JUSTICE WORLD TOUR, na kitu positive, tour hii pia itahusu mpaka hapa Afrika. JUSTICE WORLD TOUR itaanza mwaka 2022 mwezi Mei tarehe ya 22, na tour hii maeneo ambayo itahusu ni nchi mbalimbali ambazo Justin Bieber atapita ni pamoja na Mexico, Denmark, Sweden, Norway, Brazil, Finland, Argentina, Australia, New Zealand, Netherlands, German, Poland, Belgium, Portugal, Spain, Italy, German, UK na nchi zingine ikiwepo hapa Africa, South Africa. Na upande wa South Africa atahusu katika maeneo mawili tofauti. Septemba 26 atahusu Cape Town, South Africa, na kisha Oktoba mosi atahusu Johannesburg pale pale South Africa. Huyu ndo Justin Bieber ambaye kupitia tour hii ya JUSTICE WORLD TOUR atahusu hapa Africa, na ukumbuke pia sio yeye tu, The Weeknd pia kupitia Insta story alitangaza juu ya ujio wa tour yake inaitwa After Hours Stadium Tour ambayo pia atahusu hapa Africa, licha kwamba bado hajaweka wazi ni eneo lipi ambalo atahusu, lakini Justin Bieber tayari amekwisha kutangaza Johannesburg pamoja na Cape Town atahusu. Ukumbuke hii si mara kwanza kwa msanii huyu kuja Afrika, lakini si mara ya kwanza kwa Justin Bieber kuhusu kwa kufanya performance South Africa. Alifanya hivi akiwa na umri wa miaka 13 mwaka 2013, na alifanya performance kwenye eneo liitwalo DHL Stadium, ilikuwa ni Cape Town, Mei 8, na mwaka 2017 akahusu tena kwa mara nyingine kwa kuperform kwenye stadium mbili tofauti kwa nchini South Africa, pale pale Cape Town DHL Stadium pamoja na FNB Stadium, na hii ilikuwa ni kwenye ile list ya maeneo ambayo alikuwa akihusu kupitia World Tour. Na sasa kwa mara ya tatu anarudi tena kupitia JUSTICE WORLD TOUR South Africa, Septemba 26 pamoja na Oktoba mosi. Hii hapa ni SNS Mini Man.